Mwaka 2014 ni mwaka wa 53 tangu Tanganyika ipate uhuru wake kutoka mikononi mwa wakoloni wa Kiingereza. Maadhimisho ya miaka hii 53 ya uhuru wa Tanzania bara yamekuwa ni ya kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Maadhimisho haya hufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 12 kila mwaka, ambayo ni siku yenyewe ya uhuru. Na kwa mwaka 2014 Rais Jakaya Kikwete amewaongoza Watanzania kuadhimisha siku hii katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, sherehe ambazo zimefana na kupambwa na gwaride la majeshi ya ulinzi na usalama. Kama ilivyo ada, mara baada ya kuwasili nje ya uwanja wa Uhuru, amepokelewa na mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Jenerali Davis Mwamunyange. Akaingia uwanjani kwa mwendo wa pole akiwa juu ya gari la wazi. Baada ya kufika uwanjani, Rais Kikwete amepigiwa mizinga 21 wakati wimbo wa taifa ukipigwa na kisha kukagua gwaride rasmi.
Salamu ya Rais! Heshima! Top!
Baada ya kulikagua, Gwaride likatoa heshima kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Sherehe hizi zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Idi na wengine.
Inapendeza, inafurahisha,
Wanafunzi wa shule za msingi nao hawakuwa nyuma kupamba sherehe hizi kwa onyesho zuri la halaiki lililokonga nyoyo za watu kwa kuandika maumbo mbalimbali, sarakasi na kuimba.
Hilo ni daraja ambayo katika serikali yetu ya awamu ya nne imejitahidi kueneza miundombinu mjini na vijijini kwenye macho ya mjini. Hayo ni mawili. Serikali ya awamu ya nne, hongera sana. Rais Kikwete, hongera.
inapendeza, inafurahisha. Leo tunatimiza miaka 53 ya uhuru toka tumepata uhuru. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kujivunia mbalimbali kama wanavyoonekana.
Mwishowe ilikuwa ni ngoma za asili na nyimbo za kwaya kuhusu umuhimu wa muungano na kulinda amani.
Ni rahisi kudondosha, kuidondosha amani. Ni vigumu kuokota, kuiokota amani. Rahisi kupoteza, kuipoteza amani. Ni vigumu kurudisha, kuirudisha amani. Chezea pengine, usicheze na amani. Amani ikitoweka, huzuni inatawala. Vuruga kwingine, usivuruge amani. Amani ikitoweka, damu inatapakaa. Siku moja inatosha kabisa kuipoteza amani. Siku, miezi, miaka itafuata kuitafuta amani. Vikao na vikao vitakaa bila makubaliano. Vita vya wenyewe kwa wenyewe, suluhu yake ngumu sana. Hakuna gulio wala duka ambalo amani inauzwa. Hakuna mto wala bahari ambako amani inachotwa, wala haishuki kwa akili na ujanja wa mwanadamu, bali yatoka mbinguni aliko mfalme wa amani. Chezea pengine, usicheze na amani. Amani ikitoweka, huzuni inatawala. Vuruga kwingine, usivuruge
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika maadhimisho ya miaka 53 ya uhuru wa Tanzania Bara yaliyofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni miaka 53 ya uhuru, ingia katika historia ya nchi yetu, jitokeze kupigia kura katiba inayopendekezwa. Baada ya kukamilika kwa sherehe za uwanjani, wageni waalikwa wakakaribishwa katika chakula cha mchana kilichoandaliwa na Rais Jakaya Kikwete katika ukumbi mpya wa Ikulu, ambapo Rais Kikwete ametumia nafasi hiyo kuwatembeza viongozi wakuu wa kitaifa walioalikwa kuliangalia jengo jipya la ukumbi wa Ikulu lenye uwezo wa kuchukua watu kati ya 1000 na 1500, lenye vyumba vya faragha na wageni mashuhuri, jiko, sehemu za kuhifadhia chakula na maeneo mengine.
Sasa ukija hivi unaona kama ni udongo tu wa State House, hapa kulikuwa na mlima kwa umeendelea sasa. Mpaka ukishuka huko ndio unajua kuna nyumba.
Baadhi ya viongozi waliokuwepo ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Idi na wengine. Nyakati za jioni likafuata tukio la kutoa nishani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Kikwete akatunuku nishani 28. Miongoni mwa nishani ambazo Rais Kikwete amezitunuku ni nishani ya ushupavu iliyotolewa kwa kijana Kasim Said Kasim, mkazi wa Buguruni jijini Dar es Salaam, ambaye ni mfanyabiashara wa viazi vya kukaangwa yani chipsi. Kasim ametunukiwa nishani hiyo kutokana na ujasiri mkubwa alioonesha Julai 7 mwaka 2013 majira ya saa 3 za usiku wa kumdhibiti jambazi mwenye silaha ambaye aliwavamia wateja katika eneo lake la biashara akiwa na silaha aina ya bastola na kisha kuanza kuwapiga watu kwa lengo la kupora fedha na mali zao. Kwa ujasiri wake, Kasim alichukua chepe na kisha kumpiga jambazi huyo kichwani mara mbili, hali iliyosababisha apoteze fahamu na kutiwa nguvuni. Kasim Said Kasim amekuwa Mtanzania wa kwanza kutunukiwa nishani ya ushupavu hapa nchini.
Kijana huyu mwenye umri wa miaka 28 ni mkazi wa kijiji cha Namwinyu wilayani Tunduru. Amesoma elimu yake ya msingi jijini Dar es Salaam na kisha kuanza kufanya shughuli zake za kujitafutia kipato jijini Dar es Salaam. Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala hii kwa siku ya leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.